Amenivua kanga yangu, nikawa nimebaki kama nilivyozaliwa.
Na wewe hapo ulikuwa umetulia tu hata uleti purukushani.
Nilikuwa tu nalia.
Yes, bwana, karibu tena katika channel yetu ya Amazing TV. Leo tupo nyumbani kwa mwanadada unayemwona mbele yako. Tupo tunaendeleza na visa na matukio na mikasa mbalimbali. Unayemwona mbele yako ni binti ambaye ni mdogo, ataenda kusimulia kisa kizuri ambacho cha kusisimua na cha kufurahisha pia. Ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Dada, habari ya sisi?
Salama.
Labda dada, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maila Dickson.
Maila Dickson, labda watazamaji wangependa kujua unatokea mkoa gani?
Natokea katika kijiji cha Nyororo, wilaya ya Mufindi.
Okay, kijiji cha Nyororo, wilaya ya Mufindi. Okay, sasa dada Maila ndo jina lako eh? Tunataka tujue kisa ambacho kilipelekea mpaka bosi wako ulivyofika jijini Dar es Salaam kuanza kukutaka. Labda unaweza ukatusimulia kidogo ili watazamaji wapate kujua.
Ya, wakati nimemaliza kidato cha 4, nilikuwa nimekaa tu nyumbani. Siku moja mama akawa amerudi, akaniambia kuwa kuna mama amemwomba anitafutie kazi. Huyo mama yani ni maarufu pale kijijini kwa sababu alikuwa anatoka Dar anakuja huko kijijini kwa ajili ya kuuza mitumba. Ndo mama nikamuuliza kama anamwamini huyo mtu, akasema anamwamini kwa atanitafutia kazi. Siku moja yule mama yule akaja nyumbani. Alivyokuja nyumbani akawa ameongea na nani, na mama. Akamwambia hivi, badala ya kumtafutia kazi, maana mwenyewe natafuta kazi kwa sababu niko busy sana kuleta huku mizigo, kurudi nyumbani mtoto wangu amekaa peke yake. Kwa hiyo namuomba mtoto wako awe tu ananisaidia tu pale pale nyumbani, badala ya kumtafutia kazi mimi tu ndo nimpe kazi. Basi tukaondoka. Siku hiyo tukawa tumemwaga mama yangu, kamwaga na baba pia. Tumeondoka pale kijijini tukaenda Dar es Salaam. Kufika kule nikawa nafanya kazi, alikuwa na mtoto wa miaka 4. Kwa hiyo nikawa nampeleka shule, alikuwa anasoma hizi shule ndogo ndogo za kindergarten hizi. Akawa nampeleka mtoto shule namrudisha, yeye anaenda kwenye kuuza nguo kule kijijini kwetu.
Na hapo huyo mama alikuwa na mume wake.
Kwa hapo nilikuwa sijui kama na mume wake. Ila siku moja wakati nilikuwa ninafanya kazi, nilikuwa nasafisha meza na kabati. Nilikuwa nasafisha meza ya TV. Niliposafisha nikashangaa mtu anagonga hodi kule getini. Mlinzi akamfungulia, ikaingia gari moja kubwa. Baada ya kuingia lile gari, akashuka mzee mmoja hivi. Huyo mzee alikuwa ni kibonge. Alikuwa ni kibonge na pia alikuwa amevalia suti nyeusi.
Ndio.
Na kiatu chake kilikuwa cha ngozi, ni nyeusi lakini ni square anaita. Basi akawa ameingia ndani, nikawa nimemfungulia mlango baada ya kusikia ile honi, na mimi nikawa nimefungua mlango ili nimuone. Kwa hiyo nikawa nimempokea, nikajua ni mgeni. Nikampokea akaingia ndani.
Ndio.
Huyo mzee akawa ameingia ndani. Kuingia ndani akauliza mamako yuko wapi? Nikamwambia ameenda kijijini kwa sababu ya biashara zake. Ulikuwa na shida naye? Akaniambia mimi ni mume wake. Ndio hapo nikajua kama huyo mama alikuwa na mume wake. Baada ya kumkaribisha, nikamwandalia chakula pamoja na maji ya kuoga. Akaenda akaoga. Alipomaliza kuoga akaingia kula. Kuonekana mezani kwa ajili ya kula. Mimi nikaendelea na usafi wangu. Wakati nafanya usafi, yule mzee alikuwa kweli ananiangalia sana. Sikujua kwa sababu gani, nikajua labda ni mgeni, labda ndo tabia yake, siwezi nikajua sababu nilikuwa simjui. Akawa ananiangalia. Baadaye imefika usiku mida ya saa 4 mama akawa amerudi. Kurudi Nikawa nimemfungulia mlango, kumfungulia mlango akaingia, nikamwelezea kama kuna mtu alikuja. Alivyokuja yupo ndani amelala, amedai kuwa ni mume wako. Akasema ndio ni mume wangu. Nikasema sawa, yuko chumbani. Sema sawa. Akasema na yeye nenda kalale. Nikawa nimeenda kulala na yeye akawa ameingia kulala. Wakati ameingia kulala, imefika asubuhi, yule nikawa ni wa kwanza mimi kuamka niendelee na usafi. Wakati nafanya usafi, nikashangaa mtu amekuja amenigusa.
Huyo ndo bosi aliyekuwa amekuja kukugusa.
Sasa sikiliza, wakati amenigusa nikashtuka. Alikuwa amenigusa kiuno. Nikawa nimeshtuka. Kushtuka, kuja kugeuka hivi nakuta ni bosi. Bosi baba mwenye nyumba.
Ndio.
Amenigusa kiuno. Nikamuuliza mbona umenigusa? Akasema
Na ngoja kwanza, labda wewe hapo asubuhi ulikuwa umevaaje? Umevaa tu kanga moja au ulikuwa umevaa manguo mengi mengi?
nilikuwa nimevaa kanga pamoja na t-shirt. Kanga moja.
Ndio.
Kwa kuwa nilijua hamna mtu ambaye atakuwa ameamka muda ule, maana ilikuwa ni spida ya saa 11.
Ndio.
Nikashangaa mtu kanigusa, kuja kugeuka nakuta baba mwenye nyumba. Nikamuuliza mbona umenigusa hivyo, shikamoo, lakini nikanimsalimia. Akaniambia marahaba, nilikuwa nataka tu nikufanyie surprise. Nikasema mimi huwa sipendi mtu aniguse hivyo. Nikashangaa mtu amekuja juu akawa ananikaribia. Kwa hiyo unataka nikushikaje eh? Nikasema basi samahani, nimekosea kuongea.
Ndio, ukajishusha kidogo.
Ndio, kwa sababu ni bosi, siwezi nikamkaripia.
Ndio.
Akasema samahani. Akasema sawa, niwekee maji ya kuoga. Akasema sawa. Nikawa nimeenda bafuni namwekea maji ya kuoga. Ile nataka nitoke, akawa amesimama pale mlangoni hataki nitoke nje ya bafu.
Na hapo mama mwenye nyumba yupo ndani au kashaondoka?
Alikuwa amelala. Alikuwa bado hajaondoka, huwa alikuwa anaondoka mida ya saa 12.
Ndio.
Nikashangaa mtu ananizinga hataki nitoke nje. Nikaa namwambia naomba nipite, akasema hamna mrembo, usipite. Akawa anaangalia macho ya kunitamani. Nilikuwa sijamuelewa maana yake, lakini nikajua hapa kutakuwa kuna nini, kuna shida. Nikasema ukiendelea kunizinga hivi nitaenda kumwambia mama mwenye nyumba. Akasema ukitaka nikupoteze katika dunia hii, nenda basi kamwambie mama yako huo ujinga. Baadaye ndo akanipisha nipite. Nilivyo nikamsukuma akanipisha nipite. Nikaingia chumbani nikawa nalia. Na nikadi nimemkumbuka siku hiyo mama yangu.
Kwa hiyo hapo ulipita na kurudi ndani au bosi alikutaka mle mle bafuni?
Pale nilikuwa nimemsukuma. Nilivyomsukuma ndo nikawa nimetoka pale bafuni nikakimbilia chumbani kwangu. Siku hiyo niliona kama amenizalilisha. Maana sikutegemea kama mtu mzima kama yule anifanyie kitu kama hicho.
Ya kweli, kwa maana mabosi wengi sio wapo hivyo, lakini ulishangazwa na huyo bosi.
Ndio, na pia nilikuwa nashangaza sababu mama mwenye nyumba alikuwa ni mtu mmoja mstaarabu sana. Nikasema lazima nitakuja kumwambia, maana haiwezekani bosi anifanyie kitu kama hicho. Baadaye mama mwenye nyumba akaamka, nikawa nimemwandalia maji ya kuoga. Baada ya kumwandalia maji ya kuoga, akawa ameenda kuoga, amemaliza, akanywa chai. Baada ya kunywa chai nikamwambia mama, nataka kuongea na wewe. Akasema tutaongea nikirudi kutoka katika kazi zangu. Nikasema sawa. Akawa ameondoka. Baada ya kuondoka nikawa nimebaki mimi na bosi.
Sasa hapo mmebaki wewe tu na bosi, hapo ndo tulikuwa tunapasubiri. Ilikuwaje siku hiyo?
Tukawa tumebaki mimi na bosi. Wakati huu na mtoto wake nishampeleka shule. Nikawa nimemaliza kazi zangu zote, nimeenda kulala. Wakati nimelala nilikuwa nimevaa kanga moja. Nimelala chumbani kwangu, nikawa mlango sijaufunga vizuri, nikawa tu nimerudishia. Nikashangaa mtu kaingia.
Kuja kushtuka hivi kumwangalia mtu nani kaingia, maana nilikuwa nimelala. Kuja kushtuka nani kaingia, nikakuta ni bosi. Nikataka kupiga kelele, akaniambia shh, nyamaza kimya. Ukipiga kelele na kupiga risasi. Akawa amekuja na risasi na bastola kabisa. Nikaa naogopa. Akawa ameingia ndani. Baada ya kuingia ndani akaniambia hivi, sasa nitakachokufanyia hapa, ukienda kumwambia mtu yoyote, umeona hii bastola, nitakulipua, nitakupoteza katika maisha yako.
Ndio.
Utakuja kumuona mama yako wala baba yako.
Ndio.
Niliogopa sana. Nikashangaa amenivua kanga yangu, nikawa nimebaki kama nilivyozaliwa.
Na wewe hapo ulikuwa umetulia tu hata uleti purukushani.
Nilikuwa tu nalia huku namwambia niachie, anisamee kama kuna kosa nimemfanyia, naomba aniache, lakini hakuelewa kilichoendelea.
Kwa hiyo kilichoendelea kwamba bosi mlifanya au mkufanya?
Bosi aliniingilia kinguvu, akautumia siku ya mwili wangu, akanitoa usichana wangu. Sikutegemea kama itakuwa hivyo, maana sikutegemea kama yeye ndo atakuwa mwanaume wa kwanza kuona usichana wangu.
Huyo ndo bosi huyo.
Ndio. Baada ya kumaliza akaniambia ukija kumwambia mtu na kuua kabisa. Nikabaki tu nalia. Akaondoka akaenda chumbani kwake. Baada ya kwenda chumbani kwake, imefika usiku, mama akawa amerudi.
Hebu ngoja kwanza. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Asante, kisa chetu kitaendelea mbeleni tena.